Habari za saizi, mabibi na mabwana, natambua uwepo wako Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa na naibu wako. Vile vile nawashukuru sana watu wazima, ndugu zangu, dada zangu, itifaki zingatiwe. Kiukweli hili jambo ni tumedekezwa sisi kama wasanii, tumedekezwa, serikali yetu imetudekeza, na unaelewa nini maana ya kudekezwa. Mapenzi ni mapenzi makubwa sana ambayo wametuonesha serikali yetu. Mimi binafsi nimekuwa katika game kwa miaka 20 so far. Sijawahi ku experience kitu kama hichi. Tumekuwa tukitumia sample za nchi zingine duniani kote, ikiwemo na Afrika hizi hizi zilizotuzunguka. Tumetumia sample kutoka South Africa, Nigeria, Somalia, Misri, vingine huko Uarabuni, Ughaibuni, huko Asia, ili mradi tu mziki wetu tuweze kufikisha mbali, tuna hasa. Lakini kikubwa ni kwamba serikali yetu, wizara yetu, kwa mapenzi makubwa mama yetu amewawezesha kutufanyia hili. Nashukuru sana kwa kutudekeza katika hili. Kikweli nilibahatika kufika katika studio, niliitwa na nashukuru sana kubwa. Nashukuru sana BASATA kwa kuweza kunialika kufika pale, kwa sababu natambua mnaelewa mchango wangu katika sanaa ya muziki wa Bongo Flava, japokuwa kuna wakubwa zangu walikuwa wametangulia, lakini pia niseme nimewawakilisha wasanii wengi. Nilipata bahati ya kuja na kusikiliza Kivunge cha Mtozi, ambao kuna wakina Yogo, kina P-Funk, kina nani, wa producers ambao wanatutengenezea muziki sisi wasanii. Ni faraja sana, nimefarijika kuona mnatujali. Licha tu ya kutujali, uzalendo ndio husika hapa, kwa sababu kitendo cha nyinyi kuzunguka Tanzania nzima na kutafuta sampuli ambazo zinaweza kusaidia sisi wasanii vile vile ni kwa identity.